Bwana asifiwe kanisa.
Praise the Lord, church.
Awamu hii shujaa,
This turn the victor,
shujaa wa wakati wote,
the conqueror of all time.
anafika mahali anaamua kushiriki chakula na wale wachache ambao aliwachagua kuwa watu wake wa karibu sana.
He comes to a point, invite and dine with his chosen.
Lakini kabla hawajakitumia,
But before they use it,
ni chakula kichungu kwa kuwa
it's a bitter food because
alikuwa na jambo la kuwaambia.
he had a certain matter to share.
Na wakati huu lilikuwa ni jambo la msingi sana alilokuwa anataka kuwaambia hawa.
It was a very important matter that he was to share.
Na alilokuwa akiwaambia ni kwamba si muda mrefu kutoka wakati wanapokula chakula atauawa.
What he was telling them that it was in a short while he will be killed.
Lakini si hivyo tu,
But not only that,
yeye alikuwa anaijua siri moja
but he knew a certain secret,
ya kwamba kuna wawili kati ya aliokaa nao mezani watamsaliti.
that there are two among those sitting on the table, they would betray him.
Mmoja alishamsaliti tayari kwa kuwa alishachukua pesa yake cash.
One had already betrayed him because he had cashed in.
Mheshimiwa Yuda yeye alikuwa ana hela yake cash kabla
Judas had already gotten his money
hajafanya kazi.
before executing his duty.
Lakini hata Yesu Kristo anawaambia ya kwamba
But even Jesus Christ tells them,
atakayetia mkono wake katika kombe hili ndiye atakayenisaliti.
whoever is going to share in my cup is the one who will betray me.
Wakati nilipokuwa ninalitafakari hilo kwa mara ya kwanza,
When I was pondering this for the first time,
nikawa nasema,
I was saying,
wewe ungekuwa unajisikiaje mtu anasema ya kwamba atakayetia mkono wake kwenye kombe hili
how would you feel when you're told the one who will share in my cup,
ya kwamba ndiye atakayenisaliti?
the one who will betray me?
Labda huenda ungedhani ya kwamba labda anataka kula mwenyewe sasa,
Probably would say maybe he wants to eat alone.
ya kwamba anataka ale chakula chote mwenyewe.
He wants to eat the food alone.
Lakini haikuwa hivyo kwa huyu shujaa.
But it was not this to this conqueror.
Hata hivyo, wakati fulani aliamua kujivika kitambaa awanawishe miguu.
At a certain point, he took a napkin to wipe them their feet.
Alipomfikia Petro msumbufu,
When he reached to a stubborn Peter,
Petro yeye alikataa akamwambia huwezi kufanya hivi.
Peter rejected and said, you can't do this.
Na nikwambie, Petro hakumkataza Yesu kuwanawisha miguu wengine wote.
He did not reject that the others should not be washed their feet.
Isipokuwa alipofikiwa yeye alitaka kuonesha jinsi ambavyo yeye anamheshimu Kristo.
He simply wanted to show himself how he is respecting Christ.
Lakini Yesu Kristo akamwambia, usipokubali basi huna shirika na mimi.
Now Christ told him, if you deny, you do not have a part in my share.
Na tofauti ya Petro na wengine wengi
And different between Peter and others.
ni kwamba Petro yeye akibadilika anabadilika kupitiliza.
When Peter is transformed, it is total transformation.
Akiokolewa anaokoka kikamilifu.
He goes beyond, when he is converted, he is converted beyond the obvious.
Na ndio sababu akasema usininawishe miguu tu lakini mpaka kichwa changu.
That's why he said, don't just wash my feet, but even my head.
Na hapa ni kama alikuwa anamwambia Yesu Kristo, tunaweza hata tukaenda bafuni sasa,
And here he was telling Christ that we can even go into the bathroom.
niogeshe kabisa kila mahali nikae sawa sawa.
Wash me everywhere that I may be okay.
Basi kabla hawajala
And now before they ate,
na chakula hiki ndio ilikuwa msingi hasa
this was the basis
wa hafla hii.
of this ceremony.
Niwaalike kanisa tusimame tusome Mathayo 26 mstari wa 26 hadi wa 30.
Let me invite the church that we may read Matthew 26, verse 26 up to 30.
Na somo la leo lina kichwa kinachosema
Our subject matter today is entitled
At the Covenant Table.
Katika Meza ya Agano.
At the Covenant Table.
Katika Meza ya Agano.
And as they were eating,
Nao walipokuwa wakila,
Jesus took bread,
Yesu alitwaa mkate,
blessed it and broke it,
akabariki, akaumega,
and gave it to the disciples and said,
akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu.
"Take, eat. This is my body." Then he took the cup and gave thanks
Akakitwaa kikombe, akashukuru,
and gave it to them, saying, "Drink from it, all of you,
akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki,
for this is my blood of the new covenant,
kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano
which is shed for many for the remission of sins.
imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
But I say to you,
Lakini nawaambieni,
I will not drink of this fruit of the vine from now on until that day,
sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu hata siku ile
and when I drink it new with you in my Father's kingdom."
nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu.
And when they had sung a hymn,
Nao walipokwisha kuimba,
they went out to the Mount of Olives.
wakatoka nje kwenda mlima wa Mizeituni.
Shall we pray?
Hebu na tuombe.
Our dear Heavenly Father,
Baba yetu wa mbinguni,
we thank you for such a time as this.
ni tunakushukuru kwa kipindi kama hiki,
As we are going to ponder your word today,
tukapokuwa tukilitafakari neno lako leo
the Covenant Table,
juu ya meza ya agano.
help us understand your word deeply
Tusaidie kulielewa neno lako kwa dhati
unto our salvation.
kwa ajili ya wokovu wetu,
In Jesus' name,
kwa ajili ya jina lake Yesu.
amen.
Amina.
You may be seated.
Mnaweza kuketi.
You see, the covenant and the Lord's Supper,
Agano na meza ya Bwana
these are inseparable things.
ni mambo mawili yasiyotenganishwa.
Our God, whose name is Yahweh,
Mungu wetu jina lake ni Yahweh.
his name is referring to him as a covenant God.
Hili jina linawasema yeye ni Mungu wa agano.
He's a God of agreement.
Yeye ni Mungu wa mapatano.
He's a God of agreement with his people.
Ni Mungu wa mapatano na watu wake.
He's a God who keeps his words.
Yeye atunza maneno yake.
Always a covenant is embedded with signs that remind of the covenant.
Yako mambo yanayoambatana na agano yanayokuwa yamepataniwa.
That's why sometime in some communities,
Na ndio maana katika jamii zingine
the marriage covenant is remembered by using a ring.
mahusiano ya ndoa yanakumbukwa kwa kutumia pete,
That the couple have to wear a ring
kwamba wale wanandoa wavaa pete.
as a sign that they are married.
Ni kama alama kwamba wameoa na kuolewa, na ndivyo ilivyokuwa agano.
The same way the covenant. God had a covenant with Abraham,
Mungu alikuwa na agano na Ibrahim
and he gave him a sign.
na akampatia alama.
He gave him a covenant sign.
Alimpatia alama ya agano, na hii ilikuwa ni tohara,
Circumcision. That all male children on day 8, they must be circumcised.
kwamba wale wana wa kiume siku ya 8 watahiriwe.
But Abraham himself, when he was 99 years, he was circumcised.
Na Abraham alipokuwa miaka 99 alitahiriwa.
And at this time, Ishmael was 13 years old.
Wakati huu Ishmaeli alikuwa na miaka 13.
And all members of the household of Abraham were circumcised.
Na wana wote wa nyumba ya Ibrahim wakatahiriwa.
When God gave humanity the covenant during the days of Noah,
Na Mungu alipowapatia wanadamu agano wakati ule wa Nuhu,
he gave them a sign called the rainbow.
na alimpatia alama inayoitwa upinde wa mvua.
And the rainbow stands to this day
Na upinde wa mvua unasimama hata hivi leo
as a testimony that
Kama ushuhuda kwamba
God will not destroy the world with water again.
Mungu hataiangamiza dunia kwa maji tena.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Lord's Supper
Meza ya Bwana
is the covenant sign of the new covenant.
ndiyo alama ya agano jipya.
God had covenant with the Israelites at Mount Sinai
Mungu alikuwa na agano na Waisraeli pale mlima Sinai
when he gave them the commandments
alipowapatia zile amri na maelekezo yake na maagizo.
and his instructions and statutes. And he gave them a covenant.
Aliwapatia agano
And he called Moses and the elders to come up onto the mountaintop.
na akamwita Musa na wazee kuja juu ya mlima,
And they went up on mountaintop and they ate with God.
na wakaenda kule juu ya mlima na wakala na Bwana.
And the Bible says that they saw God and they ate with him.
Na Biblia inasema walimuona Mungu na wakala pamoja naye.
It was by that meal that the covenant was established.
Ilikuwa ni kupitia chakula kile kwamba agano liliwekwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I want us to consider the following things.
Naomba tuzingatie yafuatayo.
When Jesus instituted the supper,
Mungu Yesu alipoanzisha hii meza,
he didn't just establish a ceremony,
hakuanzisha tu sherehe ama karamu.
but he established a covenant meal.
Alianzisha chakula cha agano.
That meal points to God's saving promises.
Inalenga kwa ahadi za Mungu
That God will save us and is saving us through Jesus Christ.
kwamba Bwana atatuokoa na anatuokoa kupitia Yesu Kristo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Lord's Supper is the sign of the new covenant.
Meza ya Bwana ni alama ya agano jipya.
The book of St. Luke 22 verse 20, which we have just read as a key text,
Ile fungu la msingi tulilolisoma katika Luka 22 fungu la 20.
Jesus is pointing to the cup that this is the cup of the new covenant.
Yesu ana kielekezea kikombe kwamba hiki ni kikombe cha agano jipya.
Not in the blood of animals,
Sio katika damu ya wanyama,
not in the blood of cattle,
sio kwa damu ya mifugo,
but it's from the blood of Jesus Christ himself.
ni katika damu ya Yesu Kristo mwenyewe.
And in fact, if we have to speak it straight,
Na kama ni kuielezea sawasawa,
it's the blood of God.
ni damu ya Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Jesus connected his blood with the new covenant promised by God.
Yesu aliunganisha damu kama alama ya agano jipya.
You see, God had promised this through Jeremiah,
Unajua Yesu Mungu alikuwa amezungumza kupitia Yeremia
through prophet Jeremiah in chapter 31 of the book of Jeremiah,
katika kitabu cha Yeremia 31
verse 31 through 34.
fungu la 31 hadi la 34.
God had promised that he will make a new covenant
Mungu alikuwa ameahidi kwamba atatengeneza agano jipya na nyumba ya Israel, na ninyi ndiyo nyumba ya Israel.
with the house of Israel. And you are the house of Israel, the spiritual Israel.
Nyinyi ni Israeli ya kiroho,
And he said that I will forgive thy iniquity
na kwamba atasamehe dhambi zao,
and I will remember thy sins no more.
na kwamba sitakumbuka makosa yao tena.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Wherever we sin,
Mara zote tunapotenda dhambi,
the new covenant in Jesus Christ's blood
agano jipya kwa kupitia damu ya Yesu,
is that we find forgiveness through Jesus Christ.
kwamba tunapata msamaha kupitia Yesu Kristo.
As of such is the thing we need to remember every now and then.
Haya ndiyo mambo tunapaswa kumbuka kila wakati.
The old covenant was confirmed through blood of animals.
Agano la kale lilifanywa kwa damu ya wanyama,
But the new covenant is confirmed with the precious blood of Christ.
lakini agano jipya limethibitishwa na damu ya thamani ya Yesu Kristo.
The covenant meal was a relationship between God and his people.
Hiki chakula kilikuwa ni ishara ya Mungu na watu wake.
You see, God ate with Abraham at Mamre.
Mungu alikula na Ibrahim pale Mamre,
God ate with Moses and the elders of Israel on the mountaintop.
na Mungu akala na wale wazee na Musa kule mlimani.
But again, here God, Jesus Christ,
Hapa tena Kristo Mungu mwenyewe
ate with his disciples at the upper room.
alikula na wanafunzi wake pale juu orofani, na akawapa maelekezo.
And he instructed them that this is the way you will remember my death.
Hivi ndivyo mtakumbuka kifo changu,
And you will remember it until my coming.
na mtakumbuka hadi ninapokuja.
He didn't tell us to keep Passover.
Kutuambia tutunze Pasaka,
He didn't even tell us to keep Easter.
kutuambia tutunze ile sherehe ya Easter.
But he told us to remember that he came and died
Alituambia tukumbuke alikuja na akafa
through the taking of the Lord's Supper,
kupitia ulaji wa meza ya Bwana,
through participation in the Lord's Supper.
kupitia ushirika wetu kwa meza ya Bwana.
The covenant brings people into fellowship with God.
Agano linaleta ushirika pamoja na Mungu.
And that's the work that the Lord's Supper is doing.
Hiyo ndiyo kazi ambayo meza ya Bwana inafanya,
That God is inviting his people to his table.
kwamba Mungu anakaribisha watu wake kwa meza yake.
God is inviting you and I to his table today also.
Mungu anatukaribisha wewe na mimi kwenye meza yake tena leo.
The bread as the symbol of the body of Jesus Christ, which was broken for you and me.
Mkate ni alama ya mwili wa Yesu Kristo uliovunjika kwa ajili yako na mimi,
And the cup being the blood of Jesus Christ, which was shed for you and me.
na kikombe kikiwa ni damu ya Yesu Kristo iliyomwagika kwa ajili yako na mimi.
It represents Christ giving himself
Inamwakilisha Kristo akijitoa mwenyewe
completely for our salvation.
kabisa kwa ajili ya wokovu wetu.
And that thereby we get an assurance of our sins being forgiven.
Hapa ndipo tunapata uhakika wa dhambi zetu kuwa zimesamehewa.
Because God can reject the blood of animals,
Mungu aweza kukataa damu ya wanyama,
but he will never reject the blood of his own son.
lakini kamwe hawezi kukataa damu ya mwanawe hasa.
So when we ask for forgiveness of our sins in Jesus' name,
Tunapoomba msamaha kwa njia ya Yesu Kristo,
the truth is that we are forgiven completely.
na ukweli ni kwamba tunasamehewa kabisa.
We have the assurance that we are forgiven in Jesus Christ.
Tunakuwa na uhakika kwamba tumesamehewa kupitia Yesu Kristo.
And that is something believers should always remember.
Hiki ndicho kitu ambacho waumini wanapaswa kukumbuka siku zote,
God will never reject his own blood.
kwamba Bwana hawezi kukataa damu ya mwanawe hasa.
God will never reject his own sacrifice.
Mungu hawezi kukataa kafara yake mwenyewe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Lord's Supper remembers the covenant.
Meza ya Bwana inakumbuka agano.
That we have three things with the Lord's Supper.
Yako mambo matatu yanaenda na meza ya Bwana.
Through the Lord's Supper, we look backward.
Kupitia meza ya Bwana tunaangalia nyuma
We look backward that Jesus came and died for you and I.
kwamba Yesu Kristo alikuja akafa kwa ajili yako na mimi.
He died on the cross
Alikufa pale msalabani kwa ajili yako na mimi.
for you and me. But through the Lord's Supper, we look upward.
Kupitia meza ya Bwana pia twatazama juu.
Because it is at that time when we think ourselves deeply,
Hapo ndipo mahali tunapojitafakari hasa,
we search our hearts deeply,
tunazipeleleza mioyo yetu hasa,
and we ask for forgiveness of our sins.
tunaomba msamaha wa dhambi zetu.
The Lord's Supper is not an obstacle.
Ya meza ya Bwana sio kiambaza,
It's a bridge that bridges us and God.
ni daraja linalokuja kati yetu na Mungu,
That our broken relationship gets restored.
kwamba mahusiano yetu yaliyovunjika yanarejeshwa,
They are restored amongst ourselves,
yanarejeshwa miongoni mwetu,
but they are furthermore restored amongst us and God.
yanarudishwa miongoni mwetu na Mungu pia.
But when we participate in the Lord's Supper,
Lakini tunaposhiriki kwa meza ya Bwana, na hivyo pia twatazama mbele,
we also look forward. We anticipate His return.
tunaanza kutafakari juu ya ujio wake.
If we are not going to respect symbols like this one,
Tusipoheshimu alama kama hizi,
we may forget that Jesus Christ promised us that He will come back again.
tunaweza kusahau kwamba Yesu alituahidi atarudi tena.
So every time we see the Lord's table,
Kwa mara zote tunapokumbuka meza ya Bwana,
we are reminded that Jesus will come back again.
tunakumbushwa kwamba Yesu Kristo atarudi tena, kwa sababu alituahidi kwamba kwa hatakula tena
Because He promised us that He will not eat again. There in heaven, Jesus is not taking it.
na huko mbinguni hali hiyo
He is waiting until that day when we shall meet again.
anasubiri hadi siku ile tutakapoonana tena.
He's waiting for you and I
Anatusubiri mimi na wewe
to go and participate together
tushiriki pamoja naye katika ile meza ndefu ya karamu mbinguni.
at the big supper in heaven. There is a dinner party in heaven
Ya huko kuna karamu mbinguni
which is prepared for you and I.
imeandaliwa kwa ajili yako na mimi.
The covenant began through Christ's blood,
Na hiyo agano lilianza kupitia damu ya Yesu,
and it will end in eternal fellowship at God's table.
itaisha kwa ushirika ule mkubwa pamoja naye kwenye meza kuu ya karamu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I want us to take this.
Naomba tuchukue haya kwenye ile meza ya karamu.
At the Lord's Supper, we do not just simply remember a death.
Kwenye meza ya Bwana haitukumbuki tu kifo,
That we are just remembering that someone died.
kwamba tunakumbuka kwamba mtu fulani alikufa.
No, we celebrate a covenant.
Tunaisherehekea agano.
Like Abraham with the three.
Kama ilivyokuwa kwa Abraham,
But like the elders of Israel and Moses on the mountaintop.
kama ilivyokuwa kwa wale wazee na Musa kule juu ya mlima.
But we come to the table as a forgiven people,
Tunakuja mezani kama watu tuliosamehewa,
united by Christ's blood,
tuliounganishwa na damu ya Kristo,
while waiting for the day when we will sit with him in his kingdom.
tukisubiri ile siku tutakapoungana naye katika ufalme wake.
As I invite you church members to participate today,
Ninapokaribisha kanisa kushiriki leo,
and whoever is not even a church member but is here,
hata yeye yule ambaye si mshirika na yuko hapa
but was baptized by immersion,
na kwamba alibatizwa,
you can participate in this service.
unaweza kushiriki katika huduma hii.
While I am winding up,
Wakati ninapohitimisha,
I want you to take this one.
naomba pia uchukue hili.
The covenant was written in the blood of Jesus Christ,
Agano liliandikwa katika damu ya Yesu Kristo
and it's remembered at the table,
na inakumbukwa pale mezani
and it will be fulfilled in God's kingdom.
na itahitimishwa katika ufalme wa Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
As we are going to participate today, may God bless us.
Tunaposhiriki leo, hebu Mungu na atubariki, atusamehe dhambi zetu
May God forgive us all of our sins. But may we also forgive each other
na tusameane sisi kwa sisi
so that we may partake it
ili tuweze kula
as we prepare for that big table in heaven.
na tunapojiandaa kwa meza hiyo kubwa mbinguni.
And for those who have not been baptized still,
Na kwa wale ambao hawajabatizwa bado,
I encourage you that as soon as you are baptized,
ninawatia moyo kwamba mtakapokuwa mmebatizwa,
please remember to participate in this commemoration.
jamani, kumbukeni kuwa sehemu ya ukumbusho huu.
This is a commemoration and a celebration
Huu ni ukumbusho na ni sherehe
that the Antidote for our sins was provided already.
Na kwamba vionjo vya dhambi zetu vimetolewa tayari,
That the remedy of our sins is provided already.
kwamba majibu ya dhambi zetu yameshatolewa,
That we are forgiven already.
kwamba tumeisha samehewa tayari,
We are just claiming the forgiveness.
na kwamba sasa twadai msamaha,
You are just requiring a certificate.
kwamba unadai kupewa cheti,
But you passed the examination already.
kwamba mtihani umesha ushinda.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
May I ask you to close your eyes as we are going to pray.
Sasa na tufumbe macho tunapoomba.
Our Father in heaven, we thank you so much
Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana
for the idea of the Lord's Supper,
kwa wazo hili la meza ya Bwana,
that you remind us that you have forgiven us already,
kwamba watukumbusha kuwa umeshatusamehe
and that we are under a new covenant now,
na kwamba tuko kwenye agano jipya sasa kwa serikali mpya,
under a new government, the government of Jesus Christ,
serikali ya Yesu Kristo,
which has forgiven us already,
kwa ambayo imeshatusamehe tayari.
and that Jesus is there in heaven not eating,
Kristo yuko kule mbinguni hali akitusubiria
waiting for us so that we may celebrate with him at that big table.
kwamba tushiriki pamoja naye katika ile meza kubwa.
May you receive our worship today.
Hebu pokea huduma yetu ya ibada leo katika jina lake Yesu.
In Jesus' name, amen.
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 May God bless you.
Mungu na awabariki.